Baba, ni asanti, ni asanti. Ni wakati mwingine neno lako nitumie tu kama chombo chako. Mungu mwenye ishara kuma mkuu wa majeshi, watoto wako wakionywa wakabadilika, wakifundishwa wasikie. Mungu wa rehema akibarikiwa abarikike. Sifa zote, shukrani zote ni kwa baba wako. Mimi mtumishi wako nahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Nimesema Mika 7 mstari wa 2 hadi wa 4. Andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte o gũthira gũkũ thĩ. Hata wale watu wanamuheshimu Mungu wameisha kuisha hapa duniani. Wale watu wanamuogopa Mungu hapa duniani wameisha kuisha. Watu wengi sana they are pretenders, ni watu wa kujifanya. Sio Mungu anaogopa, lakini ni kama biashara ameweka. Wale watu sio Mungu anaogopa, hiyo ni kama kazi ameweka. Na ndio napata makanisa iko na vita, ndio napata watu wanaleta miti kwa kanisa, sababu wangejua ukweli kabisa hii kazi nafanya ni ya Mungu. Sioni vile kuhani anaweza chukua jukumu ya kuleta miti kanisani, na sio watu wa dunia wanaleta. Ati andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte o gũthira gũkũ thĩ. Mimi nikiona mchungaji fulani ameinuka nagonga kichwa. Nikiona kanisa fulani imeinuka nagonga kichwa. Watu wamesimamisha kanisa na vituko na sarakati, wanafanya madhabahu maovu ili kanisa ifurike, wanaanza kutegemezwa ili wakuwe na wafuasi, kwa sababu wale watu hawaogopi Mungu, kwa sababu wale watu hawaheshimu Mungu. Na ndio neno siku ya leo imesema wale watu wameogopa Mungu hapa duniani na wameisha. Nani huyo anasimama kwa hema takatifu, anasimama kwa madhabahu, aongee ukweli na afuate amri na sheria za Bwana, na aende na yeye njia iko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu? Andũ arĩa metigĩrĩte Jehova nĩ mathirĩte gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwerekereru thĩinĩ wa andũ. Hakuna mtu hata mmoja amesimama kwa ile njia iko sawa. Unapata kuna mtumishi amesimama, nikiwa mmoja wao, yeye mwenyewe kazi yake ni kutangaza biashara. Unapata kuna mtumishi amesimama, nikiwa mmoja wao, yeye mwenyewe kazi yake ni vita. Unapata kuna mtumishi amesimama, nikiwa mmoja wao, yeye mwenyewe kazi yake ni vituko na sarakasi kwa madhabahu. Unapata mtumishi amesimama, nikiwa mmoja wao, yeye mwenyewe ni kupiga watu. Akiona nyota yako inang'aa anaifunikia. Unapata mtumishi amesimama, nikiwa mmoja wao, hajasimama kwa Mungu wa ukweli, anatumia duba ama miungu mingine. Watoto wa Mungu, watoto wa Mungu, maana tumefika hii dunia, labda Mungu afanye jambo mpya na asimamishe kanisa ya mwisho iliyo na utakatifu, iliyo na wale watu wanamheshimu Mungu, kwa maana ameonekana wale watu wameheshimu Mungu hapa duniani wameisha. Hata ndio nimejiuliza maswali nikasema ukweli kabisa, kama kazi ni ya Mungu, kwa nini wanataka miti kanisani? Ukweli kabisa, kama kazi ni ya Mungu, kwa nini anaingia kukumia kwa madhabahu? Ukweli kabisa, kama anafanya kazi ya Mungu, kwa nini anapigana vita na mimi? Asifiwe Bwana. Hata wale watu wanamwamini Mungu, wanamheshimu Mungu hapa duniani wameisha.
Othe maikaraga moheirie arĩa angĩ nĩguo mamaitithie thakame, nao mũndũ o mũndũ akambĩra mũrũ wa ithe wao mũtego. Ati kila mtu anakuanga amejipanga uwe ndugu mwenzake, na kila mtu amewekea ndugu mwenzake wafu ili amtege. Hawa watu wanaingia kukumi na kuleta miti, wakinipata nasafanya nini? Huyu mtu ni vile hawezi akapata nafasi ya kukuua. Ameenda kwa mganga ikashindikana, akafanya kila jambo ikashindikana, akakutafuta ukashindikana. Kweli kabisa ni biashara ama ni kazi ya Mungu nafanya? Asifiwe Bwana. Na wakati nimeomba Mungu na nimeuliza Mungu maswali, ndio nimepewa hii maandiko. Hata wale watu wamemheshimu Mungu hapa duniani wameisha. Ndio napata kuhani anaenda kwa mganga maisha kanisa ingine. Ndio napata kuhani anafaa akajua maisha mtumishi mwingine. Ndio napata watu wanaleta mafi kwa kanisa. Ndio napata watu wanainukia mchungaji life life, sababu watu hawamheshimu Mungu hata kidogo. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, niko na ombi. Kama sijakubalika kuhubiri Kenya, Mungu anipeleke ile nchi nafaa kuhubiri. Kama mahala hapa sijakubalika, sitang'ang'ana na waganga tena ama wachawi tena. Wacha wakumi na leta miti yao. Mi niko sawa, niende mahali Mungu atanituma. Kama mtu anataka kanisa kuja roho safi, akuja anambia mtumishi wa Mungu, wewe ondoka mahala pale, mimi nikalie. Sababu wale watu waaminifu, wale watu wamemwamini Mungu akina ukweli, hapa duniani wameisha. Adui ya mchungaji anakuwa mchungaji mwenzake. Adui ya muibaji anakuwa muibaji mwenzake. Wale watu wanaala bila usingizi ni wale watu wanakujua. Hakuna mtu anaweza toka mbali akuja kuroge. Kwa nini? Wale watu wameamini Mungu hapa duniani wameisha. Ndio napata pia mchungaji akisimama anapiga mchungaji mwenzake. Ndio napata muibaji akisimama anapiga muibaji mwenzake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Number 3. Merutanagĩria na kĩo nĩguo mageke ũũru na moko mao merĩ. Ati wanafanya bidii ili wakafanya maovu na mikono yote mbili. Wewe kijiuliza swali, huyu mtu anaweka bao kwa stima juu, apite akuja kumia kwa kanisa na hakuna kitu kingine anachukua, akuja amwage miti kwa kanisa. Amefanya bidii, amekosa usingizi, akaingia usiku wa manane. Nami nimesema katika jina Yesu, yeye na uzao wake wote, haleluya, yeye na uzao huo mwovu wapite kama konokono ikiwa kwa safari. Haleluya. Hakuna jambo baya ati mtu amekosa usingizi wa manane, usingizi anafikiria ataleta miti kanisani, amefanya kwa mikono yake mbili, pengine ilikuwa ameseti saa, sababu alikuja usiku wa saa 8 akaseti masaa ya kukuja kuroga. Na ni watu wale watu wanajua Mungu. Usifikirie kuna mtu wa dunia anaweza kuja kanisani kukumia. Kama ni mtu wa dunia angekuja na aibe, lakini hawa ni wale watu wanajua neno, na ni wale watu wanaona nyota itang'aa, ndio wanakuwa wajaja wa nyota, lakini wasidwe sana pamoja na uzao wao. Asifiwe Bwana. Hakuna jambo baya mtoto wa Mungu kama wale watu wanaharibu kazi ya Mungu. Na ndio naona kanisa linadidimia kwa sababu wachungaji wenzangu, wale watu wanajua injili, wale watu wanajua huduma, ndio adui ya madhabahu. Haleluya. Watoto wa Mungu, mimi sina deni, hata kama wanaweza fanya ile kitu yote wanafanya, na kama ni wanaume wakuja niambie niondoke kwa madhabahu wakalie, kuliko mtu akose usingizi alete miti kanisani. Na wewe ukiangalia hii mwiki hakuna mahali utapata kuna nyumba ya mganga. Wao wanaendanga wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo nimekuja kujitambua nikajua ama prayer warrior. Kama nahofia wachungaji walete miti kanisani, mimi ni muombaji. Sababu kama ni waombaji wangeomba maombi, haleluya. Wangekuwa waombaji wangefanya vituko, wangekuja kuomba maombi yao. So asiyekubali kushindwa sio nani?
Sio mshindani, watome sana. Merutanagia na kĩo nĩguo mageke ũũru na moko mao merĩ. Mũtongoria nĩ gwĩtia etagia ndũhi, nake mũciri agetia ihaki, onake mũnene akaria maũndũ ma ũmaramari marĩa maumanĩte ngoro-inĩ yake. Ũguo nĩguo mekaga, ũguo nĩguo mahĩngĩcanagia maũndũ mao. Na tukienda mahali kuna kesi, lazima uitishwe hongo. Mtu akiwa mkubwa lazima aitishe hongo. Hakuna kukesi kwa haki na ukweli. Wewe mwenyewe ukiwa na kesi kama hauna pesa itakushida. Na hii ndio hiyo dunia tuko nayo. Mimi nauliza swali siku ya leo. Kwa nini tusiombe Mungu tukuwe na viongozi wameokoka? Kwa nini tusiombe Mungu tukuwe na askari wameokoka? Kwa nini tunaomba Mungu kuna askari anaokoka? Wako. Wako. Kwa nini tusiombe Mungu tukuwe na viongozi wanamhofia? Kwa nini tusiombe Mungu tusikuwe na wachungaji wanasimama haki na ukweli? Ati wale watu wamekaribia mfalme wetu ni wachungaji wanataka kutetea nchi ya Kenya. Ni wachungaji wamekaa kama Danieli. Danieli wakati alitetea nchi ya wana Israeli, na mfalme akamweka mahala pale akiwa balozi. Na Danieli na watu wake wenye walikuwa naomba na wao wakapewa kazi na mfalme. Lakini siku ya leo nikikaribia mfalme, mimi ni tuba yangu nataka ijae. Siku ya leo nikikaribia mfalme, nataka nyumba yangu na watoto wangu tusaidike. Kwa nini tusikuwe na ile roho yenye ilikuwa na Danieli? Ati Danieli wakati alichukuliwa na mfalme mahala pale, akaita wale watu walikuwa naomba nao mahala pale, na akapewa kazi ya kusikilia nchi wakiwa mbele ya mfalme. Je, siku ya leo ule kuhani anakaribia mfalme, hata akipata maneno maovu anamwambia iko sawa, bora kuna bahasa mahala pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The truth shall set us free. Jehova apeane wale kuhani wanasimama na haki na ukweli, apeane wale manabii wataongoza mfalme wetu. Wasikuwe watu wa kutaka kitu kidogo, wasikuwe watu wa kutaka watajirishe wao wenyewe, ili nchi yetu ikuwe na kupona. Haya. Number 4. No, hiyo number 3. Ũguo nĩguo mahĩngĩcanagia maũndũ mao. Ati hivyo ndio naharibu maneno ya watu. Ni ngumu sana wewe kila ofisi nataka kusaidika, kama hauna kitu saidike. Ni ofisi dogo sana. Ni ngumu sana upate mkubwa mahali, hata akiwa ni mkubwa askari, lazima akwambie ukitaka cha mvunguni sati uiname. Lakini najua the time will come and the time will tell. Wakati Mungu ataleta watu wa haki na ukweli. Na ndio napata kwa sababu ya hizi hongo zote kila kitu imeharibika. Sababu ya hizi hongo zote, hata ukienda na kesi ukiwa na ukweli, wewe bila pesa hakuna ukweli. Hata ukiwa na shida, wewe bila pesa hakuna sauti. Nataka kusema nini? Kwa nini Mungu asaidie nchi yetu kukuwa na watu wanasimama haki na ukweli? Wakiwa wachungaji, wakiwa watu wetu, wakiwa viongozi wetu, wakiwa manabii wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtuombe Mungu wale manabii ama wale wachungaji wanakaribia mfalme wakuwe kama Danieli. Hata Danieli yeye mwenyewe hakuona yeye mwenyewe kujifurahisha na chakula cha mfalme, lakini asimama haki na ukweli atetee nchi yao. Number 4. No mũndũ ũrĩa mwegega kũrĩ arĩa angĩ thĩinĩ wao rĩ, atariĩ ta cong'e. Lakini wale watu wadogo kidogo kati ya watu wako kama shong'e. Shong'e ni ile mwiba inakuanga na mimba nne. Ukishika upande huu imekuduga. Ukishika upande huu mwingine inakuduga. Ukishika upande mwingine inakushika. So lazima ikudunge ili ushike.
So hata wewe unaona mzuri kwa hao watu, lazima akwambie dada, nunua chai nikusaidie. Haleluya. Lazima akwambie ndugu, kama anataka kusaidiwa, panya ikiingia kwa shimo lazima iwache manyoya. Wewe ni panya. Ate dada, kama anataka kusaidiwa toa kitu kidogo. No mũndũ ũrĩa mwegega kũrĩ acio rĩ, ahana ta cong'e. Haleluya. Nake ũrĩa mwerekeru gũkĩra arĩa angĩ nĩ mũthũku gũkĩra rũirigo rwa mĩigua. Na ule unaona ako sawa, amekaa kama ukuta ya Kayafa. Ukijaribu kuingia inakushika. Kwa nini? Wale watu tuko nao hii dunia ni wale watu hawaogopi Mungu. Wale watu tuko nao hii Kenya ni wale watu wanataka kujitajirisha wenyewe. Hata upate mali kiasi gani, hata utajirike kiasi gani, hata ufinyilie watu kuwa na pesa mingi kiasi gani, my friend, ile mbingu iko na Mungu, na huwezi kaongezea masiku yako hata sekundi moja. Watoto wa Mungu, naweza saidika aje nikiwa na mali mingi sana, na ile mali ni ya bwelele, haina baraka mbele ya macho ya Mungu. Na ndio napata kunao watoto huko kwenye nyumbani, kimuuliza nakwambia baba yake alikuwa chief na akanunua mashamba mingi sana, lakini sababu ilikuwa pesa ya bwerere. Unapata wajukuu wameuza zile mashamba akikunywa pombe. Unamuuliza baba yako alikuwa anafanya kazi gani? Anakuambia alikuwa mkubwa area fulani, na sababu ile pesa ilikuwa nayo ilikuwa pesa ya bwerere. Unasikia kunao magonjwa yanapatikana kwa boma, inakuwa ile pesa yote inaisha. Wacha nikwambie, Biblia inasemanga utajiri wa ukweli unakuliwa mpaka na kisasi. Haleluya. Ule utajiri umetokana na Mungu unakuliwa mpaka na wajukuu na uzao wako wanakula ule utajiri. Lakini ile ya bwerere, nataka nikwambie ni ya muda ishe. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo hata ukiona laana ingine iko na familia zingine imetokana na Mungu. Ukiona laana zingine iko na watu wengine inatokana na Mungu. Kwa sababu ile pesa haikuwa halali na ndio inaleta ile shida yote. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ni vizuri mtoto wa Mungu ujue yale maovu yote napitia ama maovu yote nafanya, Mungu aliye juu mbinguni anaona kila mahali. Na hiyo ilishika ukatoa manyoya, siku yake itafika ipata mabawa na itapeperuka. Haleluya. Njaipata kuna familia walikuwa na utajiri mkubwa sana. Sasa hii tunaongea na wewe ni watu wa kuombaomba. Sababu ule utajiri haikuwa imetokana na Mungu. Lakini ule utajiri imetokana na Mungu. Ni utajiri wa kukuliwa na kisasi. Ni utajiri wa kudumu. Ni utajiri umezingirwa na wa kufurahia. Kuna haja gani mtoto wa Mungu upate mali alafu baadaye hauna furaha? Heri uridhike tu na kitu kidogo unapata na kuna kubarikiwa. Barikiweni sana